Kama wachezaji watakuwa wamejipata, maana yake ni kwamba anaenda kukutana na Simba ambayo itakuwa imejijenga zaidi. Na sisi sasa hivi tunaongeza goli moja moja.
Mimi kwangu bado dakika 2.
Tumeona namna jinsi ambavyo tunafunga magoli mengi. Sasa hivi Simba si ya kufunga goli moja mara mawili, tunafunga goli tatu kuendelea. Ndio utaratibu tuliojiwekea, ndio utaratibu mpya.
Utaratibu mpya huo.
Sasa hivi ukikutana na Simba wewe nenda ukakae tena, usije ukaomba mkaja na mbinu ya kwenda kukaa golini, labda mjee wote pale, lakini FADLU DAVIDS anafungua mlango wote ambao unakuwa ni mgumu.
Bwana, kibegi cha makombe msimu uliopita, design kama kibegi chenu hichi makombe yalikuwa machache sana. Ilikuwa makombe mangapi kwa
Humu bana tulipungua pungua hata paka uzito.
Ilikuwa hamna kitu kabisa.
Tulikosa baadhi ya makombe muhimu, tukapata baadhi ya makombe ya kawaida, na sasa hivi tunaenda kuyatafuta yale makombe yote muhimu, yale ya kawaida kama unavyoona tumeacha.
Au ukiwa na maana ya ngao.
Tumeacha ngao ya jamii, tumeacha, tunaenda kwenye makombe ambayo tunahitaji ya heshima. Tunahitaji kuirudisha Simba yetu kwenye heshima. Kwa hiyo lazima uchukue makombe ya heshima ili uheshimike. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ni kurudisha makombe yale yenye heshima. Tunaamini kabisa ligi kuu tumeanza vizuri, tunakaa kileleni, katika mechi ambazo zimebaki ndani ya ligi kuu, tunaona kabisa zile mechi 30 tumebakiza mechi 28 ili tutangazwe kwa mabingwa. Hatuna wasiwasi.
Mpaka sasa hivi.
Hatuna wasiwasi. Tunajua kesho kutwa tutatangazwa tu kwamba bana Simba ni mabingwa. Na sasa hivi tunataka kutangazwa mabingwa mapema sana. Yaani mapema sana tunatakiwa tuambiwe bana Simba hapa tulipo, kwa sababu hizi timu ambazo tumeambiwa bana umecheza nayo, lakini ukiona inaenda kule inamfunga mtu. Maana yake ni kwamba tunaaminisha hivi sasa kikosi cha Simba kiko gudi, kiko vizuri. Kocha wa mbinu utakapokuja ndivyo anavyokupokea.
Bwana, nikushukuru sana.
Pamoja sana, ubaya ubwela.